Mtazamaji wa Simamia TV, kama unavyoona hapa nipo Mdimanga, kata ya Kabanga, na hili vibanda unavyoviona kule kwa mbali ni soko la Jumapili. Lakini lengo langu kama unavyoona ni soko la Jumapili na vibanda vile. Nadhani nitasogea pale, na lengo langu kuja hapa ni kukuonyesha namna gani ambavyo mazingira yalivyo. Soko siku ya Jumapili leo sio siku ya soko, lakini ndiyo hali ilivyo kwa sababu watu hawapo, wanajiandaa, ambapo siku ya Jumapili wanakuwa wanaleta bidhaa zao hapa mbalimbali, nguo, vyakula na vitu mbalimbali, kuhakikisha wanapata kufanya biashara, na wengine wanakuja kuchukua bidhaa hapa kununua. Sasa moja kwa moja kwenye hili soko kuna choo kama unavyoona mtazamaji. Nimekuja kupata haja ndogo na hiki ndio choo kama unavyoona mtazamaji, lakini jinsi ilivyo nitakuonyesha hapa kidogo uone jinsi ambavyo choo kilivyo, nisiwe mchoyo wa fadhila. Ndio kipo hivi hivi kama unavyoona. Ukifika hapo unajisaidia hivi, na shimo ndio hilo ambalo lipo kwenye choo hiki. Naamini mtazamaji utakuwa unajionea hapa choo kilivyo. Sasa kidogo kiusalama hakipo vizuri, kwa sababu mtu akija hapa kujisaidia, kama ni mtoto au mtu mzima au mtu akilewa, anaweza akatumbukia kwenye hili shimo, na hili shimo ni refu. Kwa hiyo mamlaka husika sasa sijui na namna gani anaweza kalichukua hili jambo, na Simamia TV tumeona kwa sababu ni kitu ambacho na ni sehemu ambayo kumekuwa na matumizi kila Jumapili hapa panafurika na watu wanakuwa wengi sana. Yaani nikikuonyesha vibanda kama unavyoviona hivi vibanda vyote huku nyuma vile unavyoviona mbali ni vinakuwa na watu wanafanya shughuli mbalimbali, watu wanachoma nyama, watu wanafanya vitu vingi. Mtazamaji, kama unavyojionea kuna kibanda kama hiki hapa, hapa wanakuwa wanachoma nyama, si nyama gani, lakini hapa wanakuwa wanachoma nyama mbalimbali. Kuna sehemu ya vilabu, ulabu wa pombe, watu wanapata pombe humu kama unavyoona vibanda vyote hivi. Lakini katika vibanda vyote na sehemu hii choo chake ni kimoja ambapo kipo kule kama kile kule kama unachokiona mtazamaji. Kwa hiyo nimesema sisi kama Simamia TV tusiwe nyuma na tusiwe mbali, tuje tukuonyeshe. Lakini hapa ushuru unakusanywa vizuri tu, serikali ya hapa ya kijiji ya kitongoji na kata ya Kabanga pia inapata ushuru hapa ambao unachukuliwa, sijajua ni shilingi ngapi, lakini pesa inachukuliwa kwa sababu wafanyabiashara wanakuwa wengi na vibanda ni vingi kama unavyoviona hivyo vyote. Vibanda ni vingi sana mtazamaji, lakini issue ni kwamba bado mazingira ya kujisaidia sio mazuri. Watu wanasema tuwe na afya nzuri, lakini afya inakuja kutokana na sehemu nzuri za kujisaidia na mazingira mengine. Kwa hiyo kwenye choo kidogo hapo kuna shida. Sasa tuje kidogo nikupeleke uone, haya ndo mazingira ya soko. Nikupeleke kidogo ujionee kwamba wamejitahidi. Sawa. Na hii ni Simamia TV na nadhani utajionea vingi. Mimi kama Mwafrika nimesema utembee na mimi ujionee. Hili ni soko la hapa Mdimanga, hapa Mdimanga wanaita Mkavumu. Mkavumu siku ya Jumapili watu wanakuwa wanaleta bidhaa zao hapa kwa ajili ya kuhakikisha basi wanapata kuuza na wengine wanapata kununua. Maana tunajua wiki nzima ya mahangaiko, basi Jumapili watu. Lakini sasa kitu cha nilikuwa nakuleta hapa uone maji bana. Kwanza tunawapa hongera. Hili soko limejaliwa hapa, kuna maji, tunaona maji hapo karibu hapa, wananchi wanakuja wanachota, japo leo naona kidogo kumefungwa, lakini ni sehemu ambayo wananchi wanachota na kujihudumia maji. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, lakini pia tunaona kuna barabara, barabara za mtaa zipo Nimepita kama unavyoona, hii ni barabara hii, ukiipita unaweza ukatokea mpaka kule Nzaza shuleni. Hii inaweza ikatoka hii hapa moja kwa moja huko kunakokuonyesha kata ya Kabanga. Lakini hii hapa ukipanda huku unaweza ukatokea mpaka hii hapa ni Mndimanga, unapanda hivi juu unatokea mpaka hapo Mndimanga Center kwa hapo nani custom, ambapo magari kwenye parking ya magari unatoka kwa Dr. Julia hapo kwenye hospitali, then unaweza kupanda Kabanga. Kama unaamua kushuka pia unashuka, lakini pia ukitaka kushuka hii hapa unashuka. Kwa mtazamaji, nimesema nisiwe mchoyo wa fadhila, nitembee, lakini mamlaka husika japo kwa vitu vingi mmefanya, tunawapa hongera, kama hapa kuwa na maji tunaona vibanda vipo vya kutosha wananchi, na pia mmewapa fursa ya kufanya biashara. Basi kwa kuwa mnakusanya na kodi, muwape na vyoo ambavyo vinastahili na vyenye hadhi, kwa sababu sio wanaokuja hapa wote wanapendelea au wanaweza kwenda pale kwenye kile choo. Ina maana ukibana na haja sijui unafanyaje. Sasa hapo unaweza kusababisha sasa watu wakajisaidia sehemu ambazo sio rasmi kutokana na mazingira ya choo sio kizuri ama sio rafiki. Naamini wenye mamlaka watafanyia hivyo kwa sababu lazima choo, wanasema nyumba ni choo, lakini huduma ya choo ni muhimu. Mimi ni Mwafrika na hii ni Simamia TV.